Wewe nataka ujue kwanza, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hauna nini guts za kunifokea hivi.
Kwanza kuja hapa.
Nini hizi?
Mlikuwa mnaongea nini pale?
Wewe tusikie mambo yetu nini ile unataka kuyajulia nini wewe?
Sasa mbona mwagombana vile?
Wanaume wana mapenzi makali wale.
Mwanzo nitokee, nilikuwa namaliza kufagia.
Una nini? Sikuelewi na mimi sioni mtu hapa yuko wapi. Miriam ni nini? Hebu njoo, njoo.
Mbona ukiwa hivi?
Salamu ni lazima.
Ha.
Ni lazima nikusalimie.
Yamekuwa haya.
Nikija nikushika ndio ile mpuzo wako unajua nitawafinya finya nyinyi.
Ha.
Unanipata lakini?
Mume wangu. Habari za huko utoka? Yalianza lini? Yaani mtu nakusalimia hata salamu na nini? Mume wangu. Sina kuita. Mume wangu. Yalianza lini haya kukusalimia?
Wewe umekosa kazi unaniharibia mimi. Unajua nilikuwa nafikiria kitu gani?
Sasa mimi nakusalimia unisalimiki, mimi sijawahi kuona ukiwa hivi.
Salamu ni lazima.
Ha.
Ni lazima nikusalimie.
Yamekuwa haya tena.
Siku nyingine wakati mimi nawaza vitu vyangu vya muhimu, sitaki uniletee vitu vya kijinga kabisa.
Kwani huko utokako kumfanyika nini? Si unieleze tu.
Haya kunishika ilianza lini kwanza?
Mume wangu.
Wewe mwanamke, unajua hizi tabia zako mimi zimenichokesha. Wewe unajua hivyo. Unajua mimi tabia zako zimenichokesha. Eh? Alafu wewe.
Vipi Lulu? Kuna shida? Ah, amefanywaje lakini? Binadamu si wazuri. Wacha nitaendelezia, hamna shida.
Lulu! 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 Ni nini sasa? Utakuwa hapa tena. Sawa.
Hapo inakuwaje? Fresh. Ya madai. Fresh. Mpaka wapi?
Nafika mahali kiasi kwa duka. Sasa nikuulize, umemwona Lulu?
Hata mimi ndio kitu nilikuwa nashangaa, amenipita mbio hapa. Hata mwenyewe nikatatizika.
Unajua? Najua nimefika mahali hapa. So nikawa niko busy kwa simu. So nimejishukizia amenigonga mpaka nimeanguka chini pale. So najaribu kumuita Lulu Lulu, lakini kuna kitu ni kama imemchanganya, sielewi.
Unajua shida ni kwamba yule bwanake ana vituko. Unaweza kuwa shakorofishana tayari kule.
Wacha. Sawa.
Sasa nilikuwa niko hapa na bunja bunja mkeka hapa nende zangu kaangalia game kule.
Acha nielekea kwa duka kiasi.
Ah, wewe pole.
Tutakiana baadaye basi.
Hapo hapo hamna tatizo.
Hapo haina noma. Sawa.
Hii nimeiona hii, lakini sasa sijui kama utachukua ama.
Sporting hiyo mna
Alafu nikuulizeje? Ukumbuka juzi tulikuwa niko pale nyumbani. Nakuja ukaja nieleza kitu lakini nikatatizika. Mimi nikashindwa kuelewa kuna nini.
Usule Lulu venye alipita mbio pale. Unajua ile kitu mimi ilinitatiza sana.
Sasa wewe unasema nilikutatiza, lakini ndio mpaka sasa hivi bado.
Mimi ndo nilikaa nikajiuliza ama basi amefanyaje na sijapatana na yule bwanake.
So nilishtuka tu amenigonga.
Nyinyi wale na mapenzi makali wale. Unaona wale?
Sasa ndio bwanake aeleweke ama ni
Mimi kama sio bwanake huyu hata sijui niseme kuna nini. Kwa sababu siku alikuwa yuko mbio mbio, yani mbio mpaka mimi mwenyewe nikatatizika, kwani huyu ana uhusiano na kina Kipchoge ama? Unajua zile mbio zilikuwa nyingi.
Inaomanyala.
Hata nikashangaa kwani alikuwa na uhusiano na kina Kipchoge ama ni nini?
Ama pengine kuna venye alikuwa anapeleka ujumbe mahali, pengine kulikuwa na tatizo limetokea mahali.
Yaani ni leo ndo nimejua kuwa yani wanaume wanaweza kosa kazi
Alafu wakafanyaje?
wakaanza kudiscuss mambo ambayo hata hayastahili.
Sasa
Sasa ngoja, hebu kutulieni kwanza. Mashababi wazima nyinyi na nguvu zenu marijali, mnakaa hapa mna discuss kuhusu wanawake wengine.
wewe unamuelewa?
Ngoja, nataka kuuliza, unamuelewa jamaa?
Mimi simuelewi.
Unajua sisi
Ngoja.
Wewe ngoja ngoja, unajua acha kupindisha pindisha mambo.
unajua kuna vile sema tutakudiscuss.
Acha kupindisha pindisha mambo.
Kumbe sisi tujiulize kwa sababu wewe hali tuliona ili tushtua. Sasa tutakudiscuss na lipi wewe?
Kwanza mimi na hayo tuyache. Mimi nauliza tu labda mmemuona mahali kwa sababu namtafuta mke wangu.
Sasa si waona. Kumbe naandika security na hata walipi.
Kwa hiyo huko kote ulikuwa unazunguka, lakini kumbe mwisho ulikuwa utakuja kuulizia mke wako, si ndio?
Siku ubaya.
Sasa mbona ukaja na point kwa sijui hosi mashababi sijui tunasengenya. Sasa tunasengenya nini?
Amba
Kumbe una shida wamtafute badala utuulize vizuri tukwambie kuendelea nini wewe.
Sasa fanya hivi.
kiukweli
Sasa fanya hivi. Mimi nataka nikusaidie tu na kitu moja. Ninunulie nyororo, alafu uninunulie kufuli na funguo zake. Niwe bibi yako namfunga hivi, alafu nabana na kufuli. Ukiniuliza bibi yako yuko wapi, namfungulia na nakwambia bibi yako ndio huyu hapa.
Ah, sawa, hata mbali na hilo. Acha tu nikuulize wewe mwenyewe watafuta bibi yako. Labda mlikuwa na ugomvi fulani hivi ama kulikuwa na, kwa sababu kimimi binafsi venye mimi nilimuona kwa hiyo situation mimi mwenyewe nilitatizika.
Na kabla huyo amuone, nilipatana na yeye kwa njia. Alinigonga mpaka nikadondosha simu chini.
Sasa labda nikuulize wewe kuna ugomvi gani?
Alinigonga mpaka nikadondosha simu yangu chini. Nikajaribu kumuita lakini ni kama alikuwa amechanganyikiwa.
na wewe ulimuona wapi?
So mimi nisikilize mwanzo, nisikilize.
Mimi nilikuwa nimekaa.
Sikujua ni nini imemtokea. Kwa mawazo ya haraka haraka nilifikiria pengine kuna kitu ya dharura imetokea, sasa anaenda mahali kupeana ujumbe. Hiyo ndio kitu nilifikiria. Sasa ni wewe utueleze ulikuwa umemfanyia. Kwa maana hata baadaye nilipofika kwa huyu na yeye akashtuka na nielezea kitu kama hiyo. So nikashangaa.
Sikilizeni. Sikilizeni vizuri. Kama hamjaoa nataka niwape ushauri kidogo.
Sasa hapo
Ni muda, nipeni nafasi. Sina wayosikiza nikaongea.
Kwa sasa wewe katika na hiyo situation yako umekuja omba ushauri kwenye hawajaoa. Si hivyo ndio tukwambie ma.
Sasa fanyeni hivi.
sasa kama ulikuwa unajua hatuja.
Mimi nilikuwa nataka tu moja kuwa mke wangu mmemuona, hamjamuona.
Kwa hiyo sisi hatujaoa, leo unatuuliza bibi yako.
Swali ni hilo.
Sasa mimi hata nataka nikatishe story tu kwa fupi.
Sasa unajua huyu mimi hata yuantatiza.
Mimi hiyo story mimi bibi yako nilimuona lakini nilimuona kwa situation kwa yuko mbio. Sasa sijui hizo mbio zake zilimalizia wapi. Kibarua nacho bro.
Bado natafuta. Kwa hivyo hayo yote tuyaache ambayo yamepita. La mwisho nashukuru kwa kuwa mmemuona, lakini alikuwa mbio. Acha na mimi niendelee kutafuta.
Wewe shika hii kwa sababu mimi alipita akienda hivi. Sasa wewe
Sasa cha kukushauri siku nyingine jifunze kuongea na watu vizuri. Kwa maana ni ile tu tunakujua, ndio maana tumeamua kukuambia ukweli.
Msifike huko lakini.
Tutafika huko kwa sababu chenye umeongea mara ya kwanza tujajua ni kwa nini tulikuwa tunaongea hiyo issue.
Sawa, tuyaache. Wacha yaishe.
Sawa, tumekuelewa, unaweza enda.
hujawanchanganyikiwa.
Sasa huyo ndio sasa unapigeje mwanamke?
Chenye unajua chenye yeye wakifanya yaani ni tofauti na chenye watuuliza.
Sasa unawezaje
Ngoja, ngoja. Tulia, tulia kwanza, tulia basi, tulia. Usikimbie, usikimbie. Mbona unichukulia hivyo?
Mungu samehe.
Hapana, hapana. Mbona unaomba msamaha? Shida iko wapi? Tulia.
Samehe.
Ngoja. Kwanza kuomba msamaha mimi kwa sababu nilikuwa na hasira tu. Sawa? Eh? Mimi nakutafuta kote huko sikuoni, utaniua. Nakutafuta kote chini huko naenda baharini kule kwa marafiki zako.
Nisamehe, usininyonge.
Sikunyongi, sikunyongi, mimi shida iko wapi? Lakini mimi nilikuwa nataka tuongee tuelewane, ama vipi? Eh? Mbona hatuna amani lakini? Hebu kaa vizuri hapa tuongee. Mimi sitaki ifike mahali sisi tunagombana kila wakati. Shida iko wapi lakini? Unajua mimi nakaa sometimes nafikiria tunagombania nini, najua nashindwa kabisa. Shida iko wapi lakini?
Mume wangu, lakini mimi nimekufanya nini? Mbona unanitesa hivi lakini?
Mimi hata sijui nisemeje kwa sababu mara zingine ni hasira, yani sijui hasira zinatoka wapi yani. Lakini mimi naomba unisamehe, mimi ndo kuomba msamaha kwa sababu nimejaribu kitendo ambacho sio haki kwa kweli.
Hivi mimi najitahidi na kufanya kila kitu lakini ni kama huoni.
Mimi ndo nashindwa kujieleza kabisa mke wangu. Unasikia lakini? Eh? Kwa hiyo mimi naomba yani tuishi kwa amani tu, kwani shida zote zinatokea wapi? Mimi basi nisamehe. Mimi nimekuja hivi ndo usikimbie. Sio nataka mimi sitaki ifike mahali kila wakati tunagombana. Unasikia lakini? Mimi nataka tuwe na amani hapa nyumbani, ama unaonaje?
Mume wangu, ndio nakupenda.
Eh?
Naomba unipende venye mimi nakupenda.
Kwani mimi sikupendi kweli?
Kama ungekuwa unanipenda ungekuwa unanifanyia.
Lakini sio mimi.
Kila masaa kelele tu, unanipiga huku unanifukuza, mara unanisukuma, na mimi sijakufanyia lolote.
Mke wangu, hata mimi wakati mwingine naona huruma kabisa. Mke wangu sura nzuri hii, urembo wote alafu unamtesa jamani. Hata mimi nashindwa sometimes inakuwaje. Lakini sawa. Si unaona mambo akiwa hivi. Nanenepa tu bila pressure. Eh?
Niahidi kwamba utanipiga tena.
Sitakupiga hata dakika moja. Nikikupiga nipige nini? Nichukulie kiti unipige. Kicha hapo.
Hata sitakupiga, mimi naenda kwetu.
Sasa kwenu huko ndo utakuwa umepata suluhisho.
Nenda tafuta mume mwingine.
Hizi nywele alikusuka shilingi ngapi?
Sawa, unaenda ulinipa hela.
Hizo pesa nilikupatia hata sikumbuki, lakini alikusuka vizuri.
Asante.
Zinapendeza kweli. Sasa kesho nilikuwa nimeplan yani twende kule baharini, kuna site nzuri leo nimekuwa huko, ni kuzuri by the way. Sijui kama ushaipitia huko chini.
Mimi naogopa huko, sije nikaporomoka.
So nitakupeleka kwa sababu sasa leo nipo, kesho sipo, au vipi? Ni kuzuri kula sometimes sasa hivi mida kama hii kuna nini watu wamerudi.
Hapo mume wangu, leo najisikia. Kuna nini tena? Nasikia.
Nasikia lakini sijui inaweza kuwa majirani huko wana shughuli zao, kwani inatupa pressure hiyo?
Inaweza kuwa ni mtu labda yapigwa huko nyuma tukaletwa shida.
Mimi sidhani. Huyo ni mtu mzima na akili zake huyo.
Niangalia ama nikapo nyuma kwetu.
Angalia.
Sije tukaletwa masha. Ai, nataka kuanguka jamani, tuwezi nishikilia sawa tu lakini.
Lakini ina lazima watu kaangalie.
Kwa kuna shida gani? Tunaangalia tuweze pata ni mtu yonyonge huku tukaletwa shida.
Sawa.
Acha niangalie. Na sioni mtu.
Sina kwambia hakuna mtu, ni majirani tu huko. Watu wana shughuli zao.
Sioni.
Ndio maana nakwambia wewe, hebu rudi hapa kwanza. Unajipa pressure na vitu vya watu ambavyo hata havikuletei chochote.
Mume wangu, weza kuwa kuna mtu yonyonge huko nyuma alafu tukashikwa sisi tukaenda kula maragwe jela.
Hakuna, hakuna. Hakuna. Basi tuame kama ni hivyo, ondoa mkeka, ondoa mkeka. Ushanitibua kwanza, ondoa mkeka hapa.
Sasa tuangalie nini? Tukae.
Hapana, natoa mkeka hapa. Unajipatia pressure na vitu ambavyo mtu watu wana starehe zao huko wanajililia, wewe na unafuatilia.
Naomba uende tu huko baharini baadaye. Uende ukaje na hizo kamba kamba. Leo najisikia kula kamba kamba kweli.
We. Sasa utangulini kwanza, unaogopa kamba wewe.
Najisikia tu kula kamba kamba.
Tandika mkeka vizuri watu wakae hapa. Mimi Hizo habari zako za kamba kamba mimi hata zinashindwa kukuelewa kabisa.
Kwani ni vibaya kula kamba kamba bwana? Itakuzoea kula kamba kamba. Usiniambie ni watamu. Kuja nakupikia wala mwenyewe.
Utamu wako. Wewe kamba kamba ulijua kuwapika lini? Lini ulijua kuwapika?
Ah, mume wangu.
Si utaka uniharibie tu mboga wewe.
Ulinieleza ile siku ukaniambia, sio uliniambia tu anachemshwa na kwa kitunguu na ukakula.
Na hiyo ndo chemsha unaweka kitunguu.
Sasa na lakini ulisifia ukasema ni tamu.
Unaona sasa una ni kweli, lakini ni sawa, hakuna shida. Mimi nitafanya vile ambavyo nataka kwa sababu mimi sitaki nikukosee, sitaki nikuudhi. Kwa mimi sitorudia tena hizo vitu. Sawa? Mimi nakuahidi, promise.
Promise.
Kweli nakuahidi. Nikirudia nakwambia nitafuta chochote nipige nacho.
Alafu ungekuwa nitabaki na nani?
Hakuna tatizo. Mimi cha muhimu tu sitaki.
Sijasikia mahali kuna msiba ama kuna kitu chochote, lakini hiyo sauti yasumbua.
Hebu nenda kule nyuma ukaangalie.
Ama uko huko shambani.
Hebu nenda kuangalie, inaweza kuwa ni huko shambani. Nenda kaangalie, alafu urudi.
Subiri hapo hapo.
Ni sawa, wewe nenda kwanza ukaangalie, nenda ukaangalie kwanza.
Ukienda.
Wewe. Wewe akili zako ndogo. Eh? Kitu kidogo kinakushinda tu. Na bado utaendelea kuteseka mpaka siku utakubali.
Rudishe kwetu.
Kama unataka kurudi kwenu, sharti ni hili moja, na unalijua. Na ukiendelea hivyo nitakuua. Nitakuua.